نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, tafsiri ya Imam As-Sa'di alayhi rahmatun min Allah. Na darsa iliyomalizika tulimaliza utangulizi wa Suratul Masad, na tukasema kwamba sura hiyo ni miongoni mwa sura ambazo zilikuwa zimeteremshwa Maka, na mengi ambayo yanafungamana na sura hiyo yanamhusu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na yale ambayo yalikuwa amefanyiwa katika maudhi. Kwa hiyo leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika tafsiri yenyewe ya Suratul Masad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Tabbat yada abi lahab wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi, wa tabba, na yeye mwenyewe amekwisha kuangamia. Kwa maana mikono yake miwili imeangamia na yeye pia amekwisha angamia. Hii ni kinaya ambacho kilichoonyesha kwamba huyu mtu ameangamia kuangamia ambako kulikuwa kubaya kabisa au kukubwa kabisa. Ma aghna anhu maluhu, haitomfaa yeye wala kumtoshelezesha yeye maluhu, mali yake, wama kasab, na vile ambavyo alivyovichuma. Kwa maana mali yake haitomletea manufaa yote yale. Sayasla naran, atauingia moto, dhata lahabi, wenye mwako mkali kabisa. Sayasla naran, atauingia moto, dhata lahabi, wenye mwako mkali, kwa maana wenye mwako mkubwa. Wa mraatuhu, na mke wake, hammalat alhatab, ni mchukuzi wa kuni. Mchukuzi wa kuni tutakuja kuona maelezo yake. Kuna maana nyingi sana ambazo wanachuoni wamekwenda nazo, pia tutakuja kuziona. Fi jidiha, katika shingo yake, hablum min masad, kuna kamba ambayo ilikuwa imesokotwa. Kuna kamba ambayo ilikuwa imesokotwa ambayo pia hapo baadhi ya wanachuoni watakuja kutoa maelezo, mufasirina Qur'an watatoa maelezo. Lakini kwamba neno kwa neno maana yake kwamba shingoni mwake iko kamba ambayo ilikuwa imesokotwa, ndiyo maana ya neno kwa neno. Qala al-Imam As-Sa'di, anasema al-Imam As-Sa'di alayhi rahmatun min Allah.
Mwanzoni kabisa Imam Saadi ameanza na maelezo akasema, Abu Lahabi, huyu Abu Lahabi huwa amu nabii, ni ami wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa kana shadida al-adawa wal adhiya, alikuwa ni mkubwa sana wa kuyafanya maudhi na kufanya uadui, kwa maana alikuwa ni mkubwa sana uadui wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika vile vile kuyafanya maudhi. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipata tabu sana na akipata shida kutokana na huyo ami yake Abu Lahab, kwa sababu uadui wake ulikuwa ni mkubwa huyo Abu Lahab linabii, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala fihi dinun wala hamiyata lilqaraba, fala fihi dinun, hakuna kwake yeye huyo Abu Lahab dini, wala hamiyata lilqaraba, wala hakuna kuhami ule ujamaa wa karibu. Tunajua sisi kwamba mtu akiwa mtu wako karibu, familia, kuna hali ambayo damu nzito, wenyewe anasema Swahili, kuliko maji, anasema damu nzito kuliko maji, wakiwa na maana kwamba huyu ni mtu damu moja, familia moja, sote sisi ni damu moja, lakini kwamba kuna wale wa karibu, mama mmoja, baba mmoja, au mtoto wa ami au mtoto wa shangazi au mtoto wa kadha, kwa maana ni watu ambao familia ya karibu sana. Yeye huyu Abu Lahab hakuna kitu hicho, yeye ni wadui tu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hana kusema kwamba labda hii dini yake alikuja nayo nisikilize, nifuate, au basi sawa, kama vile alivyokuwa Abu Talib. Abu Talib ibn Abd al-Muttalib ambaye ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hakuifuata dini ya Mtume, lakini alikuwa akimhami Mtume, alikuwa akimpa nguvu Mtume, na alikuwa yuko tayari kabisa kuona kwamba Mtume anafanywa maudhi, anadhalilishwa. Tumefahamu? Na washai kushambuliana Abu Talib na huyu Abu Lahab dhidi ya Mtume. Abu Lahab yeye yuko dhidi ya Mtume, Abu Talib yuko katika kwa ajili ya kumhami Mtume sasa. Kwa hiyo yakapita mashambulizi hayo, na hii yote inaonyesha kwamba hii dini sio kwamba labda Waarabu walitaka kuitawala dunia, kwa hiyo wakaona wamtafute mtu ambaye alikuwa ni intelligent, yani kwamba alikuwa hodari, ana akili, na kisha wamwambie adai utume, kisha baada ya kudai utume tena baada ya hapo wao watapata kutawala dunia. La, kwa sababu lao kama ingelikuwa ndio hivyo, basi huyo asingelipingwa na watu wake wa karibu. Tumefahamiana? Huyo asingelipingwa na watu wake wa karibu, tena damu moja, lakini walimpinga kuonyesha kwamba huyu ana jambo ambalo lilikuwa zito, liko kinyume na madai hayo, bali jambo lenyewe ni wahi ambao walikuwa wametumwa nao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kulikuwa hakuna kwake dini wala kuhami kwa ajili ya karibu. Qabahahu Allah, Allah amweke katika pahala pabaya. Wa fadhammahu Allah bihadha dhambi, basi Allah akamsema vibaya kwa msemo huu ambao ulikuwa mbaya, alazim, ambao ulikuwa mkubwa sana, alladhi huwa khizyu alayhi ila yaumi alqiyama, ambayo ni khizaya na fedheha mpaka siku ya Kiyama, kwamba mtu huyo atakuwa katika adhabu ya khizaya na fedheha na kuadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Faqala, basi akasema Allah subhanahu wa ta'ala, tabbat yada abi lahabi, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi, ay khasirat yadahu, mikono yake imekula khasara, washaqa, na amekuwa muovu, watabba falam yarbah, basi hakupata faida yoyote ile. Kwa maana watabba, na mwenyewe ameangamia, hakupata faida yoyote ile. Na huu ni wahi ambao umekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kutoa maelezo, maanake ndio mwanzoni mwanzoni mwa wahi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Amesimama katika jabal, anawaita watu wake kuwalingania. Basi alipofika katika sehemu hiyo Batha, kuwalingania watu wake, akaambia kwamba mimi ni mtume wa Allah. Ndo kwanza anaanza wahi hapo. Abu Lahab akasema, tabban laka ya Muhammad, alihadha jama'atana, maangamivu yawe juu yako ewe Muhammad. Ina maana kwa jambo hili ndio umetukusanya sisi hapa, watu wakubwa, baba zako, watu ambao wana heshima, watu watukufu, na maana umetukusanya kwa jambo hili la kipuuzi. Tabban laka ya Muhammad sa'ira al-yawm. Kwa hiyo akamwapiza nani? Akamwapiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah jalla jalaluhu akubali maapizo yende kwa mtume wake. Kwa hiyo na yeye Allah akashusha maapizo kwa Abu Lahab kwamba Abu Lahabi ameangamia na atakuwa ni katika watu wa motoni. Kwa hiyo tangu iliposhuka aya hiyo mpaka leo Abu Lahabi ni katika watu wa motoni, kwa sababu ya maneno yake machafu, maneno yake mabaya ambayo alikuwa ameelekeza kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qawluhu ta'ala, ma aghna anhu maluhu, haitomnufaisha yeye mali yake, alladhi kana indahu, mali ambayo ilikuwa ipo kwake yeye, wa atghahu, na mali ambayo ilikuwa imemfanya achupe mipaka. Na mali siku zote mtu akiwa iko nayo na kisha akawa si mwenye kuitumia vizuri katika njia ambayo ilikuwa ya kheri, huna wewe mipango japo siku moja au katika siku ukajiwekea kwa mujibu wa kiwango chako, ukasema acha mimi nitoe iwe ni sadaka yangu katika hichi kipato ambacho mimi ninachokipata. Kuna baadhi ya watu wao mpaka waombwe ndio mtu anafanya nini? Anatoa sadaka, lakini bila kuombwa hana kawaida ya kujiwekea yeye utaratibu huo kwamba mimi katika kipato changu basi kiwango hichi nitoe sadaka. Hana jambo hilo, lakini akija kuombwa anatoa. Muislamu wa kweli asifikie hapo, kwa maana wewe unajiwekea utaratibu huo wa kutoa, na ukiombwa hiyo ni katika mlango wa ziada tu, kwa sababu baadhi ya wakati mtu anakuwa hujui shida yake, lakini akakujia akakueleza shida na uwezo unao, pia utakana umsaidie. Lakini wewe mwenyewe vile vile kama wewe, kwa sababu wewe unatarajia kwa Allah makubwa kuliko hata hicho ambacho Allah alichokupa. Sasa lazima ujiwekee utaratibu maalum, na unapotoa basi wewe maana yake unajifungua na unataka kwamba Allah akupe zaidi na zaidi, na lengo lako sio utoe upate ziada, toa kwamba anajikurubisha kwa Allah. Sisi tunafahamiana? Toa kwamba wewe unajikurubisha kwa Allah, ziada ipo tu kwa sababu sherehe za Uislamu, lakini kwamba wewe toa, mimi najikurubisha kwa Allah, basi utapata vitu vingi sana. Sasa huyu Abu Lahabi Allah subhanahu wa ta'ala amemwaza yeye mwenyewe kwamba ameangamia mikono yake, na vile vile akawa ni mwenye kuangamia yeye moja kwa moja. Wala ma kasabahu, wala yale ambayo alikuwa ameyachuma. Falam yarid anhu shay'an min adhabi llahi, asema falam yaruddu, somo hivyo, falam yaruddu anhu shay'an min adhabi llahi idh nazala bihi, hapakuzuia chochote kile. Okay, yani labda mali yake vile ambavyo alivyovichuma, hakuna hata kimoja kilichokuwa kimezuia adhabu ya Allah isimfike pale ambapo ilipokuwa imemteremkia, bali adhabu ya Allah imekuwa ni yenye kumfika. Adhabu ya Allah imekuwa ni yenye kufanya nini? Ni yenye kumfika, kwa sababu ni kiumbe ambaye alikuwa amemkashifu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na wanasema wanachuoni, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza mikono ya Abu Lahabi kuwa ni yenye kuangamia, baadhi yao wanasema kwamba hii inaonyesha kwamba uhakika kabisa kwamba Abu Lahabi ameangamia, kwa maana inaonyesha Kiuhakika kabisa kwamba Abu Lahabi amekuwa ni mwenye kuangamia, tena katika hali ambayo ilikuwa kubwa kabisa. Ndio anasema kwamba ukhbira an yadayhi, pimetolewa habari kuhusiana na mikono yake, au akhbara an yadayhi, Allah ametolea habari kuhusiana na mikono yake. Walmuradu bihi nafsuhu ala adati al-arab fi ta'bir bi ba'd shay an kulli, maksudio kwamba inakusudiwa nafsi yake mwenyewe Abu Lahab juu ya ada ya Arabu fi ta'biri bi ba'd shay'i an kulli, kwa kutolea baadhi ya kitu maelezo, maana kutolea maelezo baadhi ya kitu, lakini mtu akawa anakusudia kitu chote kizima. Waqila alyadu silatan kama yuqal yadu dahri wa yadu zaraya wal balaya, inasomwa hivyo. Waqila almuradu biha maluhu wa mulkuhu, yuqalu, panasema fulanu qalilu dhati lyadi yanuna bihi almal wathiyab, panasema kwamba fulani ni mtu ambaye alikuwa mchache wa mwenye mkono. Qalilu dhati lyadi ni mchache mwenye mkono. Yanuna bihi almal, wanakusudia kwa jambo hilo mal wa thiyab, na nguo. Umefahamu maana yake kwamba alkhasar maana yake ni khasara, walhalak, na kuangamia. Kwa hiyo palipotajwa kuhusiana na mkono mwelewe kwamba panakusudiwa ni yeye mwenyewe huyo Abu Lahab, ndiyo ambaye alikuwa amefanya nini, ameangamia kwa yale ambayo yeye alikuwa ameyafanya. Naam, anasema sayasla naran dha talahab, atauingia moto wenye mwako mkali, ai satuhitu bihi annaru min kulli janib, moto utamzunguka kutoka kila upande, kwa maana ataingia katika moto na moto utakuwa ni wenye kumzunguka kutoka katika pande zote. Wa mraatuhu, na mke wake, hammalat alhatab, mke wake ni mchukuzi wa kuni za motoni. Huwa wa mraatuhu hammalat alhatab, yeye na mke wake mchukuzi wa kuni motoni. Wa kanat aidan shadidata aladhiyati li rasulillah, na yeye vile vile alikuwa huyu mwanamke ni mwenye maudhi makubwa sana kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Tataawanu hiya wa zawjuha ala alithmi waludwan, walikuwa akisaidiana yeye huyu mwanamke na mume wake juu ya madhambi na juu ya kufanya wadui, kumfanyia wadui bwana mtume alayhi salatu wassalam. Watulqi asharra, na alikuwa yeye akiziweka shari na uchafu akimwekea bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake. Watasaa ghayata ma taqdiru alayhi fi adhiyati rasul, na alikuwa yeye anafanya bidii ya hali ya juu kabisa katika kumuudhi mtume. Watasaa, na akifanya bidii akienda mbio, ghayata ma taqdiru alayhi, katika upeo wa yale ambayo yeye alikuwa na uwezo wa kuendea mbio na kuwafanyia bidii, kwa maana alikuwa akiyafanya hayo fi adhiyati rasulillahi, katika kumfanyia maudhi mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo alikuwa akishirikiana na mume wake ipasavyo kabisa huyo mwanamke, na jina lake wanasema wanachuoni wa tafsiri ya Qur'ani ikiwemo al-Imam al-Baghawi na wengineo, wanasema kwamba jina lake ni Ummu Jamil binti Harbi bin Umayya ukhtu Abi Sufyan, kwamba Ummu Jamil binti Harbi, mke wake Abu Lahab alikuwa akiitwa Ummu Jamil binti Harbi ibn Umayya, ni dada wa Abu Sufyan, ni dada wa Abu Sufyan. Na wanasema wanachuoni, kanat tahmilu shauka, alikuwa akibeba miba na uchafu na mengineyo. Fatatrahu fi tariqi rasulillah, kisha kujua kwamba hapa anapita Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yeye anakwenda kutupa ile miba na Vigae na uchafu na mavumba na uchafu wa kila aina, akitupa katika njia hiyo, akijua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hana muda mrefu atapita. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita, Mtume alikuwa akiokota hiyo akiweka pembeni. Alikuwa mwanamke huyo katika hali kama hiyo. Pia wanasema wanachuoni, miongoni mwa sifa zake mwanamke, kanat tamshi bin namima, alikuwa akitembea akienda katika kugombanisha watu, kutia chokochoko, akiyachukua huku akiyapeleka kule, akiyachukua kule akiyaleta huku. Watankulu alhaditha, akichukua mazungumzo kutoka huku kuwapeleka sehemu nyingine. Fatulqi aladawata baina an-nas, akiingiza wadui baina ya watu. Watuqidu naraha, na akiwasha moto wake, kama tuqadu naru bilhatab, kama vile ambavyo unavyowashwa moto. Kwa nini? Kwa kuni. Kwa hiyo ilikuwa hiyo ndio sifa yake. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wakisema ndiyo maana yake kwamba hamalat alhatab, kwamba yeye mchukuzi wa kuni, lakini baadhi yao wamesema maana nyinginezo utaziona mbeleni kidogo. Tumalize tafsiri ya Imam Saadi. Asema imraatuhu, na mke wake, hamalat alhatab, ni mchukuzi wa kuni za motoni. Fi jidiha, katika shingo yake, hablum min masad, kuna kamba ambayo ilikuwa imesokotwa. Watajmau ala dhahriha min alawzar bimanzilati man yajmau hataban, na anakusanya juu ya mgongo wake huyu mwanamke, min alauzari, kutokana ile mizigo ya madhambi, bimanzilati, katika kwa nafasi, man yajmau hataban, ya yule ambaye mwenye kukusanya kuni. Anasema qad a'adda lahu fi unuqihi hablan, kwamba huyu mtu ambaye anakusanya kuni anakuwa amekwisha kuandaa kwa ajili yake katika shingo yake kamba ambayo ya kufanya nini, ya kubebea nini, kubebea kuni, min masad, ambayo ilikuwa imefanya nini, imesokotwa, ai min leaf, ambayo ilikuwa imefanya nini, imesokotwa. Kwa hiyo mfano wake kama mtu ambaye alikuwa kwamba kuna yani kamba ambayo ilikuwa imesokotwa ambayo ya kubebea kuni. Au annaha tahmilu fi an-nari al-hatab, au anasema al-Imam Saadi kwamba huyu atakuwa ni mwenye kubeba katika moto kuni, ala zawjiha, juu ya mume wake, mutaqallidatan, kwa kule kumfuata yule mume wake, fi unuqiha, katika shingo yake, hablan, kutakuwa kuna kamba, min masad, ambayo ilikuwa imesokotwa. Wa ala kulli, na juu ya maana zote hizo anasema al-Imam Saadi, fa fi hadhihi sura, basi katika sura hii suratul Masad, ayatun bahira, kuna muujiza wa wazi na kuna alama ya wazi kabisa, min ayati llahi, miongoni mwa alama za Allah za uwepo wake Allah, na miongoni mwa miujiza ya Allah ambayo iko wazi. Fa inna Allah, basi kwa hakika Allah. Kwa nini anasema? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anzala hadhihi sura, ameteremsha sura hii, wa Abu Lahabi wa imraatuhu lam yahlika, na Abu Lahabi na mke wake bado hawajafa. Lam yahlika hapo maanake sio hawajaangamia, bado hawajafa, kwa hai. Imefahamu? Allah ameteremsha sura hii ikamwelezea Abu Lahabi na mke wake Ummu Jamil binti Harbi Umayya, ambaye ni ukhti wa Abu Sufyan, bado hawajafa. Wa akhbara, na Allah akatolea habari, annahuma, kwamba hawa wawili sayuadhabani fi nari, kwamba hawa wataadhibiwa motoni, wala budda, hapana budi, lazima hawa wawe ni kuadhibiwa kwa sababu ya yale maudhi ambayo walikuwa wameyafanya kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika vile vile maudhi ambayo walikuwa wameyafanya kwa Waislamu. Na hapa kunapatikana picha kwamba Muislamu haifai kumfanyia maudhi Mtume wa Allah, wala haifai kumfanyia maudhi Muislamu mwenzake. Ni jambo ambalo lilikuwa halifai, ni jambo ambalo lilikuwa haramu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli yule ambaye panasalimika Waislamu wenzake kutokana na mkono wake na ulimi wake. Mkono wake hawadhulumu Waislamu wenzake, hawaibii, hawachukulii vyao, mkono wake unakuwa unasalimika. Sijui umefahamu hapo? Kwa lisani na ulimi wake unakuwa unasalimika.
Kwa maana hawasemi vibaya wale ndugu zake. Sasa hebu chukulia Mtume amesema leo kwamba mtu amekuja kumfanyia Mtume sasa la maudhi, kama yule ambaye alikuwa yeye panaelezwa suna za Mtume akisha yeye akafanya kivitendo akasema hakuna suna la nini. Palikuwa panaelezwa kuhusiana jambo la kupiga mswaki, akachukua mswaki akautia katika sehemu yake ya siri, sijui umefahamu? Yaani akauchukua ule mswaki akasema nyinyi mnazungumzia suna, sijui mswaki vitu vya kipumbavu hivyo. Yaani akadharau jambo hilo, akachukua mswaki akasema mimi nautia, akautia katika sehemu ya siri, kisha akautoa, kisha akaonyesha mbele za watu, hamna chochote, akatupa mswaki. Basi tumbo likaanza kuvimba. Mwanamume huyo akawa mjamzito. Sasa baada ya kuwa mjamzito akazaa sungura, si sungura, samaki, si samaki wala mzaa, alimbali ni kiumbe ambaye haeleweki, na akafa. Lakini kabla ya kufa alisema maneno kwamba huyu mnyama ndio ambaye alikuwa ameniua mimi, na watu wote wakajua kwamba huyu amedharau sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana amemfanyia maudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikatokezea hivi. Kwa hiyo mtu ambaye mwenye kumfanyia maudhi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima atapatwa na shida tu, atakuwa katika hali iliyokuwa mbaya na atakuwa katika mazingira ambayo yalikuwa mabaya sana, kama ambavyo walivyokuwa wote wale ambao walikuwa wamefanya maudhi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo hai. Waman lazama dhalika annahuma la yaslaman, na yule ambaye atakayelazimiana na hayo ya kuwafanyia maudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam basi atakuwa katika mfano wao. Anasema waman lazama dhalika annahuma la yaslaman, yule ambaye atakayelazimiana jambo hilo atajua kwamba hawa wawili hawasalimiki. Fawaqa, basi limetokezea jambo kama akhbara alimul ghaibi wa shahada, kama ambavyo alivyotolea habari jambo hilo yule mjuzi wa siri na dhahiri. Maana yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio ambaye anajua kila kitu. Kwa hiyo Abu Lahab akawa ni katika watu wa motoni kwa sababu ya kumfanyia maudhi bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na hivi ndivyo hali ilivyo kwa kila ambaye atakayekuwa mfano Abu Lahab. Naam. Na mke wake pia atashirikiana naye katika hiyo adhabu kwa sababu ya kule kushirikiana naye mwanamke na mume wake wakati alipokuwa duniani. Na hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakana kwamba mambo yake yawe. Yaani wewe katika aya hii au katika sura hii unapata mafunzo ambayo yanakufanya kwamba wewe ukiwa katika familia yako basi uhakikishe kwamba mke wako na mfano wa mke wako wote wanakuwa katika mazingira ambayo ya kuhakikisha kwamba anakaa katika tauhidi na wanampokesha Allah subhanahu wa ta'ala na wanamjua Allah jalla jalaluhu. Wengi ya watu kwamba upande huo wanakuwa wamezembea nao, hawana ihtimamu ya kuwalea familia zao katika jambo hilo. Sasa ikiwa hakuna ihtimamu hiyo, ikifika siku ya Kiyama mwanamke ataenda kukaa kooni, pamoja na kwamba sasa hivi duniani anaonyesha kupenda mapenzi ya dhati, lakini ikawa kwamba muongozi ataenda kukaa kooni, anauona moto ile pale, aweza uingie peke yake na aliishi na wewe, hayuko tayari kwenda kuingia motoni peke yake, lazima na wewe ukaingie naye motoni, waliyadhu billah. Allah tukinge. Kwa leo tufikeni hapo inshallah, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala mashiatihi jalla jalaluhu, tutaingia sura nyingine. Wallahu a'lam.